Said. So thank you very much.
So Ruto ameenda China kutusema. Ameamua aende China kutusema vile huwa tumcompliment. Niulize aje, Kibaki alikufa miaka ngapi iliyopita? Lakini watu bado wanamcompliment. Kwa nini? Kwa sababu ile kazi yenye alikuwa anafanyia Wakenya ilionekana. Free primary education, 3 weeks after amekuwa sworn in alitangaza. Sawa, Kenya mzima 3 weeks after Kibaki amekuwa sworn in aliannounce free primary education. Wakenya waliona. One year after amepewa second term aka announce free secondary education. Thika Super Highway inaonekana na inatumika hadi saa hii. Wakenya wana appreciate na wana compliment President Kibaki. President Ruto anaenda kulia huko China akisema sisi hatukumcompliment Wakenya. It's very rare to get compliments from Kenyans. Hatujakata? One, kazi yetu si compliment president, tulichagua atufanyie kazi. Sio sisi tuliambia Ruto akuwe president. Yeye mwenyewe ndiye alikaa hivi akajiambia anaweza kuwa president. Akadanganya watu, akapigiwa kura, akakuwa president. 2.5 years down the line, Akaharibu healthcare system, SHA haifanyi sawa. Education system CBC, nasikia ni mchezo tu watoto wanafanya huko shule. Mama mboga na watu wa bodaboda wenye walikuwa the core subject kwa kampeni ya Ruto, pesa hawana. Watu wa payslip, watu wanalipwa alafu wanapewa payslip. Nasikia ile kukatwa, wanakatwa pesa kwa sababu SHA wanakatwa karibu 2.75%, NSSF iliongezwa, housing iliongezwa. Mtu akiangalia hivi payslip yake hata ana in the next few years, nasikia kuna watu walikuwa wanasema utakuwa una prefer upewe taxes uachane tu na salary imebaki, kwa sababu hizo pesa hazi make sense kwa watu wengine. Watu waliabductiwa after tu tuende maandamano kidogo, watu waliabductiwa, watu wanaongea online wanafinywa. So hizo ndio compliments President Ruto anasema inafaa tumcompliment. Actually we do compliment him but not positively. Angesema tu hivyo, angesema nini, kuna vitu zenye sifanyi poa Kenya, that's why Wakenya wana compliment positively, wanani compliment negatively. So huku China since hamjui nini inaendelea Kenya, mnafanya poa ni compliment, lakini kwenda huko na umeenda kukopa pesa ndio mrudi mkule, acha kutusema sema. Hakuna kitu yenye wa Chinese watatufanya, Hakuna kitu watatufanya sisi. Stand yetu ita remain kuwa 2027 Ruto must.
So guys, sijui kama mmeona. Mumeingilia rais mpaka akasema enyewe ni ngumu kupata compliments kwa Wakenya. Jameni. Yaani hatujai mchocha, lakini sasa oh my God, vile imagine tu Kenya alifikiria akisema hiyo kitu ati it's very hard to get compliments from Kenyans. It is though. Anyway, must go.
It is very rare to get compliments from Kenyans. So you are amazing. And thank you very much for saying what it is. If somebody does something good, it is better if it is said. So thank you very much.
Hata hizi compliments zimechoka kutumiwa vibaya. Wewe unaenda kukopa deni, alafu unafikiria tutakupea compliments. Oh, ha. Ah, ha, ha. Eh. Wacha nende nitafute maji, hata tujafika half time.
What have you done?
To Kenyans so that they compliment you? Hmm? Ni nini umefanyia Wakenya ndio at least waseme echo to this man? Well, Mr. President, we have nothing to compliment you on. That is the fact and that is the truth. Hatuna kitu ya kujivunia na wewe eti tuseme, oh, ya huyu amefanya hivi. We have nothing to compliment you on. So wacha kuturipoti. Eh? Hiyo ndio maana kujitetea na ndio upewe loan. Ah, ah. Haya, sawa basi. Ile time utafanya kitu, we have eyes. We'll see and we'll compliment you. Sawa baba.
It is very rare to get compliments from Kenyans.
Yaani rais ameamua kuturipoti kwa China, eh? Ameamua hivyo tu kuchoma, ni sawa tu. Eh, naye Wakenya ni akina nani?
My people, president wenu ameenda kuwashtaki majuu. Hmm? You cannot even compliment him on what he does. And my question is, compliment him on what exactly? You can imagine a genius among clueless Kenyans. Hmm? Ndiye anataka compliments. We, alafu, which compliment exactly? Compliment on abduction, extrajudicial killing, donating millions and millions to churches, and empty promises? Hizo ndio compliment anataka ama gani? Because to this point, I really don't know or don't see something that I can compliment on him. Are we together, Kenyans? Mimi rusheni mawe, nitajenga nayo, kwani iko nini? Yes, aluta. Sisi tuko ni macho tu, utangoja compliment gadhe.
He has reported us. Amesema ni ngumu kumcompliment.
So you are amazing. And thank you very much for saying what it is. If somebody does something good, it is better if it is.
Go, hata utuseme wapi na wapi.
During the IMF SDR issuance, 64% of allocations ended up in wealthy countries that did not need liquidity support. The poorest countries, which needed it most, received only 2.4%. That is the extent of disconnect between the shareholders' interests and the stakeholders and beneficiaries' interests. Both the World Bank and IMF have evolved into development finance institutions, but the ownership and power remains with the wealthy countries that they no longer serve. The interests of the shareholders and stakeholders and beneficiaries are at great variance almost all the time. This anomaly became apparently glaring. There are many reforms required of these institutions, but I believe that the most consequential is governance changes that will transform them into independent, apolitical global institutions, insulated from the national interest of their shareholders.